Msikubali tugawanywe kwa mambo ya katiba, eti kuna mrengo hii na mrengo ile. Suluhisho ya ile changamoto tuko nayo Kenya sio kutoa nafasi ya prime minister ama wabunge zaidi, sio kugawana mamlaka kati ya huyu na ule. Ile suluhisho ambayo tuko nayo Kenya ni kubadilisha hii uchumi, tuhakikishe ya kwamba kwa value addition, agro processing, manufacturing na program yetu ya housing tuzalishe nafasi za kazi mamilioni, vijana wa Kenya wa kutoka pembe zote wapate nafasi ya kufanya kazi na ajira. Tubadilishe pesa ya serikali isiwe inapatianwa kule juu peke yake. Tunasema kuanzia mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutabadilisha iwe bottom up. Tutaweka pesa hapa kwa mwananchi, tutaweka pesa hapa kwa mama mboga, tutaweka pesa hapa kwa mtu ya mkokoteni na wheelbarrow na bodaboda.